Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo katika kipindi cha Upeo wa Babu tumekuletea siri za kumpata mwanamke na kumfanya ili akupende. Bila kupoteza muda, tunaanza na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kuonyesha kuwa unamjali. Wanawake wanapenda sana wanaume wanaowajali kwa kile wanachokifanya na watu wao wa karibu kama ndugu pamoja na wazazi. Ukifanya hivyo basi utakuwa umemwekea nafasi kubwa sana katika maisha yako. Wanapenda wanaume wanaowaona wao ni kila kitu na wanatoa kipaumbele kwao. Kama huna tabia hiyo, ujue upo katika nafasi kubwa ya kumkwaza mpenzi wako. Mwanaume anatakiwa amjali mpenzi wake kwa kila hali, kumjulia hali kila wakati na kujua maendeleo yake ya kila siku. Kutakupa nafasi kubwa sana ya kuendelea kudumu katika uhusiano wenu. Vile vile kuonyesha kumjali mambo yake, kujali, vile vile kuonyesha kujali mambo yake na watu wake wa karibu kunamvutia mwanamke na akuone unafaa kuwa naye. Hatua ya pili, muonyeshe kuwa upo naye karibu pindi anapokuhitaji. Mwanamke huvutiwa sana na mtu ambaye yupo karibu naye na ambaye anapatikana wakati anapomhitaji. Katika vitu vinawapa nafasi kubwa katika mioyo yao wanawake ni pamoja na kusogezwa karibu na mtu muhimu ambaye yuko naye katika maisha yake. Hapa ni kuwa naye katika mambo mengi unaoyafanya kila siku na kushiriki katika mambo yake hata kwa mawazo kama utashindwa kwa matendo. Hatua ya tatu, kumsifia na kumwonyesha kuwa ni bora. Wanawake wanapenda kusifiwa sana wanapenda kusifiwa, kuonekana kuwa ni bora. Mwanamke akisifiwa anahisi kupendwa kupita kiasi, anajiona kamili peke yake na mwenye nguvu kwako, anajiamini na unamfanya azidi kukupenda kwa kuwa anaamini yupo na mwanaume ambaye anajivunia kuwa naye. Na pia kumsifia mwanamke kwake ni njia ya kuonyesha upendo na ishara kuwa yeye ataona kuwa ni mtu muhimu sana. Ila epuka kumpa sifa ambazo hana, mpe sifa zinazoonekana, mfano ana macho mazuri, lips nzuri na kadhalika. Kutakusaidia na kutakupa nafasi kuwa ajione ni mtu muhimu sana kwa mtu aliye naye. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Usisahau kusubscribe kama bado, basi subscribe mapema ili tunapoachia habari zetu na mafundisho mbalimbali uweze kuyapata kwa wakati. Asante, bye bye.